Kupitia Kayuni TV Online moja kwa moja kutoka jijini Mbeya, tupo na mwakilishi wa RSA, tunaita mabalozi wa usalama barabarani. Atakuja kujitambulisha kiuzuri kabisa uweze kufahamu, pamoja na mengi ambayo wameyapanga kwa mwaka 2020, achia mbali makubwa ambayo wameyafanya kwa mwaka 2019. Karibu subscribe YouTube channel ya Kayuni TV. Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa, nataka afahamu majina yako na kwa ujumla yale ambayo umeweza kuyafanya kwa mwaka 2019. Wadhifa wako tafadhali.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa RSA mabalozi mkoa wa Mbeya. RSA, tunaposema RSA ni kifupi cha neno Road Safety Ambassadors na Kiswahili chake ni mabalozi wa usalama barabarani. Sisi kazi zetu kubwa ni kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kuelimisha, na kazi ya pili ni kukemea, na kazi ya tatu ni kuripoti. Lakini pia tuna kazi nyingine ambayo ni ya nne, tunasema ni kushawishi mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Kwa maana ya kwamba zile sheria za usalama barabarani ambazo zipo nyingi tunaona hazikidhi matakwa ya usalama barabarani, lakini pia hazina ile mguso ambao zinaweza zikafanya kwamba sheria za usalama barabarani ziweze kutekelezeka kwa vizuri. Tukirudi kwenye kupambanua zile kazi tatu ambazo nimezisema ni kwamba kazi ya kwanza ile ni kuelimisha. Sisi tunachokifanya tunatoa elimu. Tunatoa elimu maeneo mbalimbali kwa madereva, lakini pia na watumiaji wote wa vyombo vya barabara, yani vile vya moto ambavyo vinatumia barabara, lakini pia hata kwa watembea kwa miguu. Sisi tunachokifanya kwamba tunawapa elimu, lakini pia tuna mradi ambao unaitwa APS. Ile ni abiria paza sauti, APS. Kwa hiyo tunaifanya katika maeneo mbalimbali, tunaingia kwenye mastendi, stendi za wilaya, lakini na stendi za mkoa. Tunawapa elimu watu, tunazungumza na abiria ambao wanasafiri siku hiyo, lakini pia tunazungumza na watu ambao wamewasindikiza wale abiria, lakini pia tunazungumza na madereva pia na makondakta kuhusu masuala mazima ya usalama barabarani. Lakini baada ya kutoa elimu, tukishatoa elimu sisi tunachokifanya tunaripoti. Kama mtu tulimuelimisha, ni dereva tulimuelimisha kwamba bwana, unachotakiwa kufanya ukiwa barabarani ni hiki na hiki na hiki, kwamba usiongee na simu ukiwa unaendesha gari, lakini pia usiovertake sehemu ambazo haziruhusiwi kuovertake, lakini pia mwendo, ile spidi, usifanye spidi ikawa kubwa kuliko kiwango kile, maana spidi ya gari ya abiria ni spidi ya 80, lakini kuna maeneo ya makazi ni spidi ya 50. Kwa hiyo mtu kama akizidi spidi ile, lakini pia labda akawa anaongea na simu huku anaendesha, au akawa ana overtake sehemu zisizostahili ku overtake, sisi tunamripoti. Jumla kazi za RSA mabalozi ziko tatu. Kazi ya kwanza ni kuelimisha, lakini kazi ya pili ni kukemea, na kazi ya tatu ni kuripoti. Sisi tunachokifanya kwamba kazi ya tatu ile ni kuripoti, lakini na kazi ya nne ni kushawishi mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile kazi ya kwanza ya kuelimisha, sisi tunachokifanya tunatoa elimu karibu kila mara. Mara nyingi sana tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwenye mastendi. Kule stendi kuna wale wasafiri wa mabasi, lakini pia tuna wale madereva na makondakta, lakini pia tuna watu ambao wamekuja kuwasindikiza wale watu ambao wanasafiri siku hiyo. Kwa sisi kwa pamoja tunawahi, tunawapa elimu pale nini wafanye watakapokuwa kwenye vyombo vya usafiri wakiona dereva anakiuka sheria. Na kuna sheria ambazo zipo, sio lazima mtu uende darasani kuzijua. Unaona dereva anaendesha gari huku anaongea kwa simu, lakini pia unaona dereva ana overtake sehemu ambayo haistahili. Unaona dereva anakimbia sana mwendo kwa mwendo mkubwa. Ile unachotakiwa kufanya unatoa taarifa au unamkemea dereva, lakini ukiona haelewi unatakiwa utoe taarifa. Na kazi ya pili sisi ile ambayo nimesema kwamba ni kukemea, ni pale ambapo unaona dereva au mtumiaji wa chombo cha moto akiwa barabarani amepewa elimu kuhusu nini afanye anapokuwa barabarani na nini asifanye, alafu anafanya. Sisi tunachokifanya pale tunakemea, unamueleza kwamba dereva, mbona umepewa elimu kuhusu hili swala lakini bado unaendelea kulifanya hilo. Kwa hiyo ndio ile inakuja neno kukemea. Lakini kazi ya tatu ile ya kuripoti, sisi kama RSA mabalozi, sisi sio watu wa kuchukua hatua. Maanake tunasema sisi ni traffic jamii.
Askari wa usalama barabarani ni jamii. Sisi hatuchukui hatua, lakini wapo wenzetu wa usalama barabarani ambao ndo wanachukua hatua. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwamba baada tunawaambia wenzetu wa usalama barabarani kwamba dereva huyu amepewa elimu na huyu dereva ameshakemewa, lakini bado hafanyi kile ambacho anatakiwa kufanya, kufuata sheria. Kwa hiyo sisi tunamripoti. Ndio ile kazi ya tatu ya kuripoti. Lakini kazi ya nne, tunashawishi sana mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Kuna sheria za usalama barabarani nyingi ambazo zimepitwa na muda. Zimepitwa sana na muda. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunashawishi, kwa Kiswahili chepesi tunachechemua ya zile sheria zifanyiwe marekebisho. Unakuta kuna sheria ambazo zipo adhabu zake ni ndogo sana. Unakuta dereva kaendesha zaidi ya mwendo ule ambao anatakiwa kuendesha, dereva anaongea kwa simu, au dereva anafanya mashindano na basi huko amepakia abiria, unakuta anaenda anapewa faini ya shilingi 30,000. Sasa faini ya shilingi 30,000 na mtu amepata fedha nyingi zaidi, ile faini ni ndogo. Kwa hiyo ndo sisi tunachokifanya sasa, tunaingia pale kushawishi yale mabadiliko ya ile sheria. Lakini pia bado kuna sheria zile ambazo zipo ni zimepitwa na wakati, kama ninavyosema kwamba unakuta kuna kwenye gari ndogo, ile gari ndogo ya kutembelea, sheria ambayo ipo sasa hivi inaowataja watu ambao wanatakiwa kufunga mikanda ni wale watu ambao wamekaa siti zile za mbele tu, haiwataji wale waliokaa siti za nyuma. Kwa hiyo sasa tunavyoendelea sisi tunashawishi ile itaje, manake gari ikipata tatizo, kama imepata ajali au imepata tatizo lingine lolote lile, watu wanaoathirika ni wote ambao wapo kwenye gari, hawaathiriki wale wa mbele tu. Kwa hiyo tulikuwa tunashawishi mabadiliko kwamba sheria ile ibadilike, iwataje wote ambao wapo ndani ya gari ile wawe wamefunga mikanda.
Tupo mwaka 2020. Yapi ambayo RSA imeyapanga kuyafanya?
Sisi ambacho tumepanga kukifanya kama RSA mkoa wa Mbeya ni kwamba tumepanga kufanya mambo mengi sana. Moja kabisa, sasa hivi tumeingia APS awamu ya pili. APS awamu ya pili. Kama nilivyosema mwanzo kwamba APS ni abiria paza sauti. Kwa hiyo tuko APS awamu ya pili, na tunachokifanya sisi tuna kama unavyojua mkoa wa Mbeya una wilaya zile 5. Kwa hiyo tumepanga kwamba tutatembelea wilaya zote 5. Tutafanya abiria paza sauti, lakini pia kitu kikubwa ambacho tumekipanga kufanya, tulishaomba kibali kwa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji. Sasa hivi tunataka kwenda moja kwa moja kwa wananchi. Unajua madereva wako kwa wananchi, wasafiri wako kwa wananchi. Hata kama mtu atakuwa sio abiria leo, kesho anaweza kuwa abiria. Kwa hiyo tutakuwa tunaungana na wenzetu maafisa watendaji huko kwenye wa vijiji na mitaa kwenye mikutano yao. Tutakuwa tunaomba muda mfupi, tunatoa elimu pale. Kwa hiyo tumeshapata hivyo vibali tayari na vibali vipo. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea huko, tutafanya mikutano, tutafanya vile vile APS zile za wilaya kwa wilaya kwenye mastendi na barabarani, lakini pia tutafanya APS na mafunzo kwenye mikutano ya mitaa. Mimi niseme tu kwamba unajua usipoweza kupaza sauti leo, huenda kesho ukaanza kulia, kwa maana ya kwamba leo ukawa ni abiria au ni msafiri au mtumiaji wa chombo cha usafiri, ukaona kuna vitendo ambavyo vinafanyika barabarani ambavyo si sahihi, ukavinyamazia kimya, madhara yatakayoweza kutokea yatakuwa ni makubwa zaidi. Maanake kama ulikuwa unasafiri unakwenda sehemu na unategemewa na familia yako, maanake kitu ambacho kitatokea ni kwamba unaweza kupata ulemavu wa maisha, lakini pia unaweza kupoteza maisha, wale watu ambao wanakutegemea ukawaacha wakawa hawana mtu wa kumtegemea. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kwamba, mimi nasemaga siku zote, ni heri kuwa kielele ukiwa barabarani kuliko ukawa kielele wa kushinda hospitali siku zote, kwa sababu ukikaa kimya ukiwa kwenye chombo cha usafiri, unaona dereva anaongea kwa simu, unaona dereva ana overtake sehemu zisizo sahihi, dereva anakwenda kwa mwendo ambao sio mzuri, ukakaa kimya, madhara ambayo yatatokea yatakuwa ni makubwa. Lakini pia ukiweza kupaza sauti, ukazungumza na dereva kwamba dereva, mwendo unaoenda si mzuri, unaweza kuokoa aidha ni mwanao, unaweza kuokoa aidha ni ndugu, unaweza kuokoa jirani. Kwa hiyo hata nguvu kazi ya serikali au nguvu kazi ya umma ikawa haikupotea. Yaani inaweza isipotee kwa sababu wewe mtu mmoja, wewe umepaza sauti, Watu, dereva amekusikia, amepunguza mwendo, madhara ambayo yalitarajiwa kutokea hayakutokea. Kwa hiyo hicho ndio tunachokisema. Lakini pia tunasema kwamba ukisha kuwa uko barabarani sasa ukaona kuna mambo yanafanyika ambayo sio mazuri, sisi tuna namba zetu ambazo unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi. Namba zile ni bure tu, unatuma ujumbe mfupi au unapiga simu, na kitu ambacho unatakiwa kufanya unasema kwamba nipo sehemu fulani, mfano labda unakwenda Dar es Salaam, nipo Makambako, nimepanda gari fulani namba fulani inaelekea Dar es Salaam, sasa hivi tuko Makambako. Tatizo ambalo lipo ni dereva anaongea kwa simu, na inakuwa vizuri sana kama ukipiga na picha ukatutumia na picha au ukabaki na picha ile kwa ushahidi. Kwa hiyo utakavyoenda utafika kituo, zile namba sisi tunachokifanya na sisi tunavyosema siku zote RSA ulipo sisi tupo. Kwa hiyo ile taarifa itafanyiwa kazi na yule dereva atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Namba hizo ni 0742 82 00 00, 0742 82 0 0 0 0, na nyingine ni 0682 887 722, 0682 887 722. Sisi RSA tuna kauli moja tunasema, usalama barabarani ni jukumu letu sote. Mimi naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, mwenyekiti wa RSA Mabalozi mkoa wa Mbeya. Unatazama Kayuni TV Online. Usisahau kusubscribe. Mimi tayari nimesha subscribe.